Hello guys, je, unafahamu kwamba kwenye simu yako kuna settings za muhimu ambazo pindi utakapoziwasha itaweza kudhibiti matumizi ya MB ambazo zinatumika kiholela pasipo wewe kufahamu na kupelekea bando lako kuwa linaisha haraka? Ya, hujanisikia vibaya, namaanisha matumizi mabaya ya MB zako pasipo wewe kufahamu. So unachotakiwa kufanya ni kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii, kwa sababu nimeandaa triki zisizopungua 10. Najua utakuwa unafahamu baadhi, lakini leo nimekuongezea triki 10 katika hizo ambazo wewe utakuwa unazifahamu. It's another beautiful morning on another day and it's your boy Joseph Leonard. Katika application ambazo huwa tunazidownload katika simu zetu kila siku, kuna kitu kinaitwa automatic download na background usage of data. Mara nyingi application hivyo zinapozidownload as default zinakuwa na kitu kinaitwa background usage of data na automatic download zinakuwa zimekuwa turned on. Mfano wa application ambazo zinatumia automatic download ni kama WhatsApp na Telegram. Sasa kama unatumia Telegram ama unatumia WhatsApp, na mfano wa application ambazo zinatumia background usage of data, hizi naweza nikasema ni application zote ambazo huwa tunazi-install katika simu, sio WhatsApp, sio TikTok, sio Instagram, sio social media yoyote ile, sio application, sio game yoyote ile. Yeah, hizi application huwa zinatumia background usage of data. Yeah, kuna application nyingi katika simu, ila leo nitakwenda kuchagua application chache ambazo nitahitaji kuzitumia kwa siku ya leo. Na mfano application hizo ni WhatsApp, Telegram, TikTok, game ya Subway Surfer, Facebook pamoja na Instagram. Hii ni mfano application ambazo nitakwenda kukuelekeza au nitakwenda kuonyesha namna ya kuzuia background usage of data na automatic download, pamoja na setting nyingine kibao ambazo nitakusaidia wewe kudhibiti matumizi mabaya ya bando lako. Okay, tukianza na application kama ya WhatsApp. Ukija kwenye WhatsApp kama hii hapa. Sasa application ya WhatsApp kama hii hapa, ngoja nisogeze hapa ili wote tukaweze kuelewana. Utaihold hii application kwa muda kidogo kama hivyo kwa wanaotumia Samsung. So then itakuja hii hapa information upande wa kulia juu kabisa hapo, unaweza kuigusa hii, ambapo itakuleta kwenye ukurasa kama huu. Kuna option imeandikwa mobile data, utaigusa hiyo option imeandikwa mobile data. Ukigusa mobile data unaweza ukaja ukaona hapa imeandikwa allow background usage of data ipo on. Kama iko on inamaanisha hapo unaruhusu matumizi ya data zako au ya MB zako wakati wewe ukiwa hauitumii application hii. So hapo utakwenda kuizima. Utaizima kama hivyo, na hapo utakuwa umeshaweza kudisable background usage of data. Lakini kama njia hiyo utakuwa au utakuwa unatumia simu nyingine ambayo itashindwa kukuonyesha info kwenye home screen, unaweza ukatumia setting. Utaingia katika setting ya simu yako. Ukishaingia katika setting ya simu yako, unaweza ukaenda sehemu ambapo imeandikwa apps info au ukasearch tu apps info, apps. Ukisearch tu apps itakuja kama you can see hapa chini pameandikwa apps. So nitakwenda hapa. So ukisha kwenda hapo, utaenda kuchagua ile application ambayo wewe unahitaji kuzuia background usage of data. So kama mimi nitaitafuta WhatsApp, nitatokana na application zangu zilivyokuwa nyingi, nitakwenda kuitafuta WhatsApp. As you can see kwamba nimeipata WhatsApp hii hapa, nitaigusa. Na ukishaigusa, so hapo utakwenda mobile data. Ukienda mobile data utakuta background usage of data ulizima kama ulizima kule, lakini kama haukuizima utaikuta iko on. So option ambayo utaifanya utaizima. Na option nyingine ni kuzuia automatic download katika WhatsApp. Kufanya hivyo unafanyaje? Unafungua application yako ya WhatsApp. Ukishafungua application yako ya WhatsApp, unakuja upande wa kulia juu kuna doti vitatu. Ukivigusa vidoti hivyo vitatu inakuja option nyingi kama hivyo au machaguo mengi, ambapo hapa option sisi tutakwenda kuigusa, tutakwenda kugusa setting. Na baada ya kugusa setting inatuleta katika ukurasa kama huu. Hapa kuna option nyingi, lakini option ambayo tutakwenda kuitumia ni storage and data. Utagusa storage and data. So then ukija hapa chini kuna sehemu imeandikwa media auto download. So utaigusa hiyo when using mobile data, utaigusa na then utakwenda kuizima. Utakwenda kutoa zote ama utakwenda kubakisha ile ambayo wewe unataka vitu vijidownload vyenyewe, either ni picha ama audio ama document. Hapo kwa WhatsApp tumekuwa tumemaliza, tunakwenda application nyingine, application ya Telegram. So Telegram na yenyewe tutafanya hivi. Hapo utakwenda kuigusa Telegram, utaihold kwa muda kidogo, then utakwenda kugusa hii icon ya information. Then utakuja mpaka sasa pameandikwa mobile data. Ukija mobile data utahakikisha kwamba unagusa hapa allow background usage data, unaizima.
Ukishaizima kama hivyo unarudi. Na option nyingine katika Telegram unaweza ukaigusa kama hivyo. Ukishaifungua Telegram, then upande wa kushoto juu kuna setting, kuna vimshale vitatu ambavyo vya menu. Ukivigusa hivyo utakwenda mpaka kuna option imeandikwa setting. Ukishagusa setting utashuka mpaka sehemu pameandikwa data and storage. Ukishagusa data and storage unaweza ukaja hapo ukakuta kwamba automatic media download ipo on when using mobile data, utaigusa iwe off au utaidisable. Na hizo option nyingine nazo unaweza ukazizima au ukaziacha ziwe on. Kwa hiyo ni chaguo lako. Kwa hiyo hapo utakuwa umeweza kudhibiti matumizi mabaya ya bando katika application yako ya Telegram. Kwa hiyo application yako ya Telegram itakuwa inatumia data pale tu ambapo wewe utakuwa umeamua itumie. Kisha hold kama hivyo, then unakwenda kwenye option ya information. Ukishagusa information na yenyewe tu utakuja hapa mobile data na then utagusa allow background usage of data, utaizima. Lakini kuna option nyingine ambayo utakuwa unahitajika kuifanya, utakwenda kuifungua TikTok. Ukifungua TikTok kama hivyo, utakwenda katika menu yako. Upande wa kulia juu kuna ka alama ka kushika chini ka direction, utakagusa haka yenye icon ya setting upande wa kulia juu, utaigusa setting, na baada hapo utashuka chini mpaka utakapokuta data saver. Ukija ukikuta data saver utagusa on. Lengo la kuiwasha iwe on kwamba itapunguza matumizi ya data zako wakati utakapokuwa unatumia mobile data yako. Sasa hapo tunakuwa tumeweza katika application ya TikTok. Tunaingia katika application ya Subway Surf au game. Hapa tutakwenda kuangalia katika application ya game lolote. Nimetumia mfano wa game Subway Surf. Utakwenda kuigusa kama hivyo, then utakwenda kugusa info. Baada ya hapo utashuka mpaka mobile data, then utagusa allow background usage of data, utaizima kama hivyo. Umemaliza guys. Ni Subway Surf, hakuna mambo mengi. Application ya Facebook na yenyewe utaigusa kama hivyo, au utaingia setting, utaisearch apps, then utakwenda kugusa mobile data, alafu utazima kama hivyo. Option ya kwanza tayari hapo. Okay, baada ya kuzuia background usage of data katika application yako ya Facebook, ili kuzuia automatic downloads na vitu vingine kama hivyo, au kuzuia matumizi mengine ya data, unaifungua application ya Facebook. Ukishaifungua kama hivyo, utakwenda kwenye menu upande wa kulia juu, na then utashuka mpaka sehemu palipoandikwa setting and privacy. Ukishashuka setting and privacy, utapanda juu kidogo, hapo utakutana na setting, utaigusa setting. Ukishaigusa setting, hapa utashuka mpaka ambapo utakutana na option imeandikwa media. Hapa kuna video quality. Hapa video quality utachagua iwe optimized, kwamba adjust video to network condition, kwamba uangalie video kulingana na network condition yako. So kama utakuwa uhitaji hizo mambo, unagusa data saver.